Yes.
Tunakuabudu Mungu wetu, tunakuabudu Mungu wetu, tunakuabudu, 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 tunakuabudu Baba, tunakuabudu Mungu wetu, tunanyenyekea Mungu wetu, tunanyenyekea
Yes, yes. Yes. Yes, yes.
Rabasako robo shaka. Karobo singandarabasaka. Kana robo sikiriapaka. Kana tikarabasaka. Korobo shaka rabasaka. Korobo shaka. Kana robo sikarabasaka. Korobo sikarabasaka. Korobosa. Kandorosa. Kenderesa. Koporosi. Kiriendarabasaka. Korobosi kiriasaka. Akili zako na zifunguke, ufahamu wako na ufunguke, uelewa wako na ufunguke katika jina la Yesu. Orobosi kiriapakorosaka. Usome Biblia upate kuelewa. Tafuta msaada ndani ya Biblia uweze kupata kwa jina la Yesu. Utando wa giza kwenye fahamu zako, utando wa giza kwenye akili zako upate kuachia sasa kwa jina la Yesu. Robo sheke. Yes. Robosa. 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 Yes, Lord. Kwa utukufu wako peke yako. Yes. Robosa karabash. Nyanyua mikono yenu waimbaji. Weka maiki chini. Nguvu za Mungu ziko juu yenu. Mnachosikia tu kuweka mikono chini. Nyosha mkono wako ukiweza. Nguvu za Mungu ziko juu yao. Orobosa karobosa kikapandarabasa. Kandarabasa koroboshika. Kandorobosi kiriapako. Kandorobo kikamandarabasaka. Kokariandarabasaka. Orobosa. Ile nguvu yako Bwana, asante kwa sababu inatenda kazi ndani yao. Korobosi kikaparamandara. Korobosi kariandarabasaka. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Robosa, karobosa, kikarabasaka, korobosi, kamandarabasako porobosika. Katika jina la Yesu. Orobosa, ule mguso wa kimbingu e Bwana kwa ajili yao. Kongarabasaka, karobosi karabasaka, ule mguso wa kimbingu kwa ajili yao. Karobosa, kandorobosi karabasaka, korobosa kwa ajili yao. Korobosa, karobosika, kongarabasaka, orobosa, another touch from heaven. Orobosa, karobosi, kokorobongarabasika, karobosikiria pandorobosaka. Jesus, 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 Jesus. Yes, yes. Rapa, Kara, Kirie, Kango, Koko, Kaka, Kikoporobasaka. Kwa jina la Yesu. Yes. Korobosi kaparabasaka. My Lord, my God. Kanarabasikopo, kakorobosaka, korobosi kiriasaka. Ule mguso wa kutoka juu. Kako, kikiriepa, kakokorobosika, karobondarabasaka, korobosa, karobosa, kangarabasa, kokokorobosa. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Konge ikarabasaka. Jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jina la Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Wale wanaojua wana huduma ya uimbaji, songa hapa. Mweleze Mungu. Unapofika hapa nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Ukifika hapa nyanyua mikono yako juu na nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Wanaojua wana huduma ya uimbaji, songa hapa. Yes. Korobosa. Korobosa. Eh Bwana, huu upako usiwapitie pembeni. Waguse Bwana. Waguse Bwana. Waguse Bwana. Waguse Bwana. Yes. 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 Orobosa. Orobosika parabasaka. Mbingu zimefunguka juu yako. Mbingu zimefunguka juu yako. Mbingu zimefunguka juu yako. Mbingu zimefunguka juu yako.
Mbingu zimefunguka juu yako. Mbingu zimefunguka juu yako. Mkono wa Bwana unashuka. Mkono wa Bwana unashuka juu yako. Unakugusa sasa. Sasa, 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 sasa. Pokea, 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 pokea. Yes, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Robo sakarabasaka. Korobo sikarabasaka. Mbingu zimefunguka juu yako. Mbingu zimefunguka juu yako. Orobo sikarabasaka. Koriandarabasako korobosaka. Kiparabasako porobosaka. Kikandarabasaka. Orobosa. Mkono wa Mungu juu yako. Mkono wa Mungu juu yako. Mkono wa Mungu juu yako. Pokea hicho Mungu anachokupa. Pokea hicho Mungu anachokupa. Karobosa. Kiria pakoroboseka. Kokarabasika karabasaka. Korobosika parabasaka. Kokarabasamarobosaka. Yes, yes, yes. Karabashaka. Yes. Ora. Mbingu zimefunguka. Kuna muunganiko wa hapa na huko juu. Ora kakarabasaka. Kama vile Yakobo alivyoona, aliona ngazi imeunganisha dunia na kule juu. Malaika wanapanda na kuteremka. Mungu amenionyesha neno haleluya limeunganisha juu na huku chini. Duniani wanasema haleluya, mbinguni wanasema haleluya. Vinakutana. Nyanyua mikono yako juu. Nitahesabu mpaka tatu. Nikihesabu mpaka tatu nitasema katika jina la Yesu. Utasema haleluya kubwa. Ninakwambia utaunganisha na kule juu na nguvu za Mungu zinaporomoka juu yako. Kumbuka jina la Yesu lina nguvu, lina uweza. Nitakapomaliza kusema katika jina la Yesu, wewe piga haleluya kuu. Nimeona neno haleluya limeunganisha hapa na kule juu. Oh, na mbingu zitaporomoka juu yako. 1, 2, 3, katika jina la Yesu. Haleluya! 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 Jesus. Yes. Yes. Caesar. Yarobo. Karabosika. Karamandara. Korobosika. Korobosa. Kokarabasako. Kandorobosika. Koro. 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 Kana. Koro. Korobosika parabasaka. Kondorobosika. Korobosa. Koro. Kirienderobosaka. Jesus. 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 Robosaka. Korobosaka. Pokea kutoka juu. Pokea kutoka juu. Pokea kutoka juu. Kutoka juu. Kutoka juu. Kutoka juu. Kutoka juu. Kutoka juu. Robosa. Korobosika. Kando robosa. Karobosa. Korobosa. Kando. Kara. Kero. Kapa. Kotiria panda. Korobosika rabasaka. Pando robosa. Pando robosika. Kando robosa. Karobosa. Jesus. Jesus. My Lord, my God. For thy glory only. Karobosa. Karabasambandarabasaka. Koria sikoporobosaka. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Unaweza ukarudi kwenye nafasi yako wakati tunamwabudu Mungu hapa tena katika neema hii aliyotufunulia siku ya leo. Yes. Mungu ameamua kututembelea kwa upya. Tumia hiyo nafasi vizuri. Yes.
Twakuabudu,
Yes.
twakuinua,
Yes, yes.
twakutukuza.
Kama umefika hapa hujaokoka, tunataka tukupe nafasi ya kuokoka sasa hivi. Funga macho yako, kila mtu kila mahali. Mungu, wewe ni Mungu uliye hai. Ratiba zako ni nzuri kila siku, na neno lako linatuambia tunapokwenda mbele ya mfalme tusifanye haraka kuondoka, na sisi hatuna mpango wa kuondoka mbele yako, Bwana Yesu. Kila unachotaka kipite ndicho kipite. Asante kwa lile ulilolikusudia saa hii, kuwapa nafasi watu wako wapate kuja kwako, wapate kuokoka saa hii kwa jina la Yesu. Mungu, ile neema ambayo imemsaidia kila mtu Aliyeokoka apate kuokoka. Ifunuliwe juu ya kila mmoja anayenisikiliza saa hii hajaokoka, apate kusema ndio kwako. Katika jina la Yesu, muondolee ile hofu, ile wasiwasi, muondolee kusita. Mkono wako wenye nguvu, nyenyue roho yake na nafsi yake kusema ndio kwako, katika jina la Yesu. Shetani na mapepo yako unayezuia watu wa Mungu wasije wakaamini na kuokoka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuamuru achia roho za watu hao, achia nafsi zao, achia maamuzi yao kwa jina la Yesu. Tunawadai waje kwa Yesu sasa kutoka mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu uko pamoja nasi. Sante kwa neema hii ajabu iliyofunuliwa juu ya watu wako. Tukiwa tumefunika macho, nataka kuuliza swali hili muhimu. Unajua hujaokoka, unataka kuokoka saa hii, nataka niombe kwa ajili yako. Kuokoka sio dini mpya, ni Yesu anaingia ndani ya moyo wako, anakupa maisha mapya, uzima wa milele unaingia ndani yako, imani yake inaingia ndani yako, inakupa uhakika wa maisha ya sasa na ya baadaye. Jina lako linafutwa kwenye kile kitabu kile cha hukumu, linaingizwa kwenye kile kitabu cha uzima. Unakuwa mtoto wa Mungu, mwana wa mfalme, kuhani chini ya kuhani mkuu. Nataka niombe kwa ajili yako. Inawezekana umeishi na matendo mazuri lakini unajua hujaokoka. Nataka niombe kwa ajili yako. Inawezekana ulikuja hapa tu uombewe upone. Nataka niombe kwa ajili yako. Muujiza wa ugonjwa ni wa kitambo, maana kila mtu atauacha mwili huu siku moja, awe mzima awe mgonjwa, kuna siku utaacha mwili huu. Muujiza wa rohoni ni wa milele. Inawezekana umekuja kusikiliza somo, labda wenzako wamekukaribisha. Ndio mambo ya Mungu yanaenda namna hiyo, unakutana na Mungu saa ambayo hukutarajia. Mimi nataka niombe kwa ajili yako. Unajua hujaokoka, unahitaji kuokoka, au ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma hujapata nafasi ya kutengeneza, au huna uhakika kama umeokoka au hujaokoka, unataka kupata uhakika, nyosha mkono wako niombe kwa ajili yako. Asante, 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 asante. Kila aliyenyosha mkono, simama kwa miguu yako mahali ulipo sasa katika jina la Yesu. Uliyenyosha mkono, asante, simama, simama, asante, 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 simama, simama, asante, asante, simama. Yes, simama tu, simama, yes, simama. Yes. My Lord, my God. Naomba uchukue hatua nyingine, njoo hapa niombe pamoja nawe. Sogea, asante. Yes. Hata kama ulikuwa hujasimama lakini unajua unatakiwa kuokoka, njoo mara moja. Karabashakoroboseke. Kandarabasakoroboshaka. Njoo kwa Yesu. Yes, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Usiogope. Mbinguni wanashangilia kama vile unavyoona watu wanashangilia hapa. Mbinguni wanashangilia. Biblia inasema kuna furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu. Yes, Lord. Yes. Yes. Yes, Lord. Kuna mtu amebaki kule nyuma anatakiwa kuokoka. Unasumbuliwa na kifua muda mrefu upande wa kushoto, lakini hujaokoka. Mungu anakuita. Anataka kukupa double double. Ponye roho yako, ponye na kifua chako. Upande wa kushoto ile pafu limekusumbua muda mrefu. Unahitaji kuja kwa Yesu. Njoo mara moja popote pale ulipo huko nyuma. Tunakusubiri kwa dakika kidogo. Usiogope. Usiseme amejuaje. Roho Mtakatifu anajua. Yes. Asante. Ya rabasako. Kanda rabasaka. Kanda rabasako rubushi. Kanda rabashaka. Yes, kuna kijana mwingine upande ule. Ninaona Roho Mtakatifu akiniambia upande ule. Ulipata shida ya goti kwenye mpira, goti la kushoto, lakini bado hujaokoka. Njoo kwa Yesu. Unampenda Mungu sana na unayependa sana hata kuiga mambo ya watu waliokoka, lakini bado hujaokoka. Njoo mara moja, njoo mara moja. Mkono wa Mungu wa utumishi uko juu yako, kwa kule nyuma. Ukiogopa ni juu yako. Kazi yangu ni kusema, ningekuwa wewe ningenyenyuka. Orika parabashaka karabashaka roboseke kanda rabashaka roboseke. Usiogope, jitie moyo kwa Bwana. Ninaona tu mbele yangu picha ya mfanya biashara, sionyeshi kama ni wa kike au wa kiume, lakini mfanya biashara aliazima pesa mahali kwa ajili ya kuingiza kwenye mtaji wake, na ile biashara haijaenda vizuri, na hilo jambo linakusumbua, lakini pia bado hujaokoka. Popote pale ulipo, njoo kwa Yesu. Kama Yesu alilipa deni la dhambi, na hilo tatizo lingine atakusaidia. Popote pale ulipo, usiogope. Haya mambo yanateremka yeye anavyotaka. Kama unajua una hiyo shida na hujaokoka, Ningekuwa wewe ningenyenyuka, ningekuja. Glory to you Lord. Tunyenyue mikono yetu juu. Funga macho yako. Fuata sala hii, chukua kuwa ni ya kwako. Chukua kuwa ni ya kwako. Hata wewe ambaye unatizama kando ya video mahali ulipo unataka kuokoka, fuata sala hii mahali ulipo. Kama ni nyumbani kwako, sebuleni, chumbani, nyanyua mkono wako na wewe mahali uliko. Wakati tunafanya sala ya toba pamoja na wenzetu, na wewe fanya mahali ulipo. Huyu Roho Mtakatifu anayeshuka hapa na kuokoa, atakuokoa na wewe mahali ulipo. Fuata sala hii. E Mungu Baba, asante kwa upendo wako. Nimekuja mbele zako, naomba unipokee. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ninaihitaji sasa. Ninatubu kwako. E Mungu Baba, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, nimefungua moyo wangu na kukaribisha sasa. Ingia ndani yangu kwa uweza wa Roho wako, uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Asante Yesu kwa kunisikia, kwa kunisamehe, kwa kuniokoa. Unisaidie nidumu ndani yako siku zote za maisha yangu, nikutumikie wewe, nikuishie wewe. Shetani asinishinde, dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, katika jina la Yesu. Tulia, nimshukuru Mungu. Mungu, asante kwa heshima hii ya kupokea watoto wako Bwana mikononi mwako, nasi tukiwa mashahidi pamoja na jeshi lako la malaika lililoko hapo na lililoko mbinguni. Nasi tunakurudishia sifa na heshima na utukufu, maana si kwa uweza wala si kwa ujanja, ni nguvu zako peke yako. Maana sijahubiri neno lolote mpaka sasa, lakini mbegu yako Bwana ilikuweko ndani ya watoto wako. Roho wako Mtakatifu, e Bwana, amewavuna na kuwaleta shambani mwako. Asante Bwana kwa sababu wewe peke yako ndio unawatunza. Naomba uwapokee, uwapiganie, uwasaidie, uwaongoze sawasawa na neno lako, asiweko wa kurudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila hila na mipango ile mwovu adui, laana za kipepo, za kuzimu, za maneno, mikosi ya kila namna tunaifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, ili baraka ile ya kimbingu inayopita katika Yesu Kristo isimikwe na kujidhihirisha katika maisha yao sasa na siku zote, katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Karibuni kwenye ufalme wa Mungu. Ndio umeokoka tayari. Mungu amekusamehe dhambi zako, hakumbuki tena. Saa hizi mbele za Mungu umesimama kama vile hujawahi kufanya dhambi hata siku moja. Uzima wa milele uko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, Yesu yuko ndani yako. Wewe ni mtoto wa Mungu. Jina lako limefutwa kwenye kile kitabu cha hukumu, limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kufumba na kufumbua, Yesu akituita saa hii, uwe na uhakika uko kwenye list ya kwenda mbinguni. Hallelujah. Glory to you Lord. Thank you Jesus. Wenzangu watachukua jina lako na watakupa kitabu cha hongera kwa kuokoka. Kitakusaidia kupata mtaji wa kujua kitu gani kimetokea zaidi tulipofanya hii sala. Ni kukusaidia tu, lakini endelea kusoma Biblia, endelea kuomba. Kuna upako kwa ajili ya shida ya macho. Una shida ya macho yoyote, unahitaji Bwana Yesu akuguse, simama mahali ulipo. Shida ya macho, mnisamehe tu wahudumu, lakini tutaendelea tu sasa hivi tu. Weka mkono wako kwenye macho. Bwana Yesu, ule upako uliotenga leo kwa ajili ya macho, naomba upite kwenye macho haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo kipofu, toka kwenye hayo macho. Macho ninakuamuru funguka kwa jina la Yesu. Ukungu uondoke ndani ya macho, uvimbe utoweke, kansa iachie kwa jina la Yesu Kristo. Madhara ya ugonjwa wa kisukari iachie hayo macho sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Funguka upate kuona vizuri bila shida, usome bila shida, katika jina Yesu, uone mbali na karibu na katikati bila shida, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes Lord. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji wako. Sifa na heshima ni za kwako. Naomba ukae taratibu. Yes Lord. Karabashakoroboseke. Karabashakoroboseke. Kama ulihitaji kutoa sadaka bado hujatoa sadaka, nyosha mkono kama wahudumu hawajakupitia. Yes. Kuna mikono mingi hapa katikati, kaende. Yes Lord. Yes Lord.
Yes, yes. Yes, yes. Kuna mtu anapona vidonda vya tumbo vimemsumbua muda mrefu sana. Yes, unapokea uponyaji wako sahihi. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji wako. Yes, goti lako la kushoto linapona. Ninaona kuna mtu ambaye ana mahangaiko, sikia neno la Bwana. Umeenda hospitali leo, umepima, ukakuta una ukimwi na imekusumbua sana kwa sababu hujajua umeupataje. Naenda kapime tena, kwa sababu utakuta hiyo shida haiko. Kuna mambo yanateremka sehemu nyingine, unatamani nchi nzima ingejua. Ukienda sehemu nyingine, Mungu anakuambia fundisha hiki, alafu kikiteremka unatamani nchi nzima ingejua. Lakini Mungu alitupa nafasi ya kuweka haya mafundisho kwenye kanda. Sababu yake kubwa ni hiyo, ili uweze kupata chakula. Tulipokuwa Kigoma, tulikuwa na somo ambalo tulifundisha faida za kujua tofauti zilizopo kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kuna masomo ambayo tunafundisha Kigoma, Dodoma, sijawahi kuyarudia mahali pengine. Hata mimi sijui ni kwa nini. Mengine yanaweza yakarudiwa pale, ingawa yanakuja tofauti tofauti. Kwa hiyo ukisikia somo la Kigoma, Dodoma, kuna vitu Mungu anateremsha maeneo hata mimi mwenyewe sijajua kwa nini anateremsha anavyoteremsha. Lakini Mungu ndiye anayegawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unataka kufuatilia hilo somo, kanda ziko pale. Dodoma tulifundisha sababu 7 kwa nini hutakiwi kuwa maskini ukiwa ndani ya Kristo. Sababu 7. Ukisikiliza zile sababu 7 utauchukia umaskini kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Na viko vitabu vingine ambavyo labda hatutapata nafasi ya kukutangazia kama tunavyotoa hivi kufuatana na jinsi Roho Mtakatifu anavyotupeleka. Lakini kuna kitabu cha Mtwike Yesu kinachokufadhaisha kwa wale ambao wanataka kujifunza namna ya kuomba na kuacha yale maombi kwenye madhabahu ya Mungu. Kiko pale nje. Wale waliosikiliza kwenye redio habari za damu ya Yesu, tuna kitabu ambacho tumeandika kinachosema fahamu uwezo wa damu ya Yesu. Kiko pale nje, kitakusaidia uweze kuitumia damu ya Yesu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine bado hajatoa sadaka, alihitaji kutoa sadaka. Kuna mkono mmoja hapa, mkono mwingine pale. Nataka kuleta neno la Mungu. Haleluya. Nyanyua mkono wako juu. Mungu, ninakushukuru. Sante kwa upako wako uliotufunika nao. Sante kwa kile ambacho umeendelea kufanya na kile ambacho utaendelea kufanya. Sifa ni zako peke yako. Hatuchukui hata tone la utukufu wako. Maana si kwa uweza wala kwa nguvu zetu wala kwa hekima za kibinadamu wala ujanja wa kibinadamu mambo haya yanafanyika, bali ni kwa makusudi yako na neema yako na Roho wako Mtakatifu ambaye umemtuma kwa ajili ya kazi hii. Sante Bwana kwa nafasi ambayo umetupa ili tuweze kula na kunywa mezani pako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila mwenye pumzi aseme amen. Leo ni siku yetu ya ngapi? Ya 5, sawa sawa. Somo letu linasema namna ya kupata uhuru wa kifedha au financial freedom, lakini kibiblia. Na tumekuwa tukiangalia jambo hili kutoka kwenye Biblia. Unaweza ukalitizama kutoka kwenye masomo ya kawaida yanayoendelea, lakini nataka nikwambie elimu yoyote ambayo inawasaidia wanadamu waweze kuishi maisha sawasawa na jinsi ambavyo Mungu anataka waishi, hata kama wanafundishwa sehemu nyingine, uwe na uhakika aliyetengeneza syllabus mwanzoni, aliyetengeneza hilo somo mwanzoni, lazima alipata ufunuo wa Mungu. Au hujawahi kufikiri namna hiyo kama mimi nilivyowahi kufikiri ya kwamba chanzo cha masomo tunayosoma darasani, aliyekaa chini akapanga kwamba hesabu za darasa la kwanza zitakuwa hivi, darasa la pili zitakuwa hivi, sekondari zitakuwa hivi, chuo kikuu zitakuwa hivi. Anayetaka kuchukulia masuala ya uinjinia wa ndege anahitaji kusoma hiki. Umewahi kufikiri aliwaza nini? Hayo mawazo aliyapata wapi? Lazima kuna namna moja au nyingine Mungu alikuwa anawafunulia hawa watu. Oh, haleluya. Ndio maana ukilitafuta kila somo ambalo ni zuri na lile ambalo Mungu amelipanga kwa ajili ya watu wake, kwenye Biblia limo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumekuwa tukiangalia habari za uhuru wa kifedha na tumekuwa tukiangalia maana mbili, maana tumeangalia maana kama 10 hivi, lakini kwa undani mpaka sasa hivi tunaanza kuangalia maana mbili. Ya kwanza nilikuambia ni ile ambayo uhuru wa kifedha unaokusaidia kufika mahali ambapo tabia ya moyo wako haifungiki na kuwepo au kutokuwepo kwa fedha, bali inaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Lakini pia tunaangalia uhuru ule wa kifedha ambao unakufikisha mahali ambapo mapato yako yanakuwa makubwa kuliko mahitaji yako na matumizi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jana tumepita mahesabu mengi sana kwenye Biblia, na tulikuwa tunaangalia jinsi ambavyo ukipiga mahesabu yako vizuri, ukaangalia matumizi yako ya sasa ulionayo sasa, unaweza ukajikuta labda unatumia 200,000 kwa mwezi, lakini kwa kweli mahitaji yako kwa mwezi gharama yake inafika 1,000,000. Kipato ulichonacho kwa mwezi, tuchukulie mfano ya kwamba ni shilingi 100,000. Kama kipato chako ni shilingi 100,000, sasa hivi una matumizi ya 200,000, hiyo 100,000 ya juu umeipata wapi? Au umepiga mahesabu yako sio vizuri, au unaishi kwa mkopo kila mwezi, au unakula akiba yako. Lakini kama unataka kufika kwenye ule uhuru wa kifedha, inamaanisha lazima mahitaji yako, sio tu matumizi yako ya sasa, mahitaji yako. Maana kama mahitaji yako ni 1,000,000 na mapato yako ni 100,000, inamaanisha una upungufu wa 900,000 ili kufikia angalau ule uhuru wa kifedha mahali pa kuanzia. Tunaenda pamoja? Na tumetazama vitu vingi sana, na unahitaji kuingia ndani polepole na kujifunza hivi. Roho Mtakatifu atakuongoza. Na uzuri wa masomo huwa yanazaa maswali. Maswali yanapozaliwa ukiyafuatilia unapata elimu zaidi. Kuna mtu mmoja ameniletea swali sasa, kwa sababu sijui nani na kuandika jina lake, afadhali niliseme nilijibu hapa hapa, kama yuko atalipokea. Alikuwa anauliza kama kwenye makisio ya mahitaji tunaweka na gharama za hospitali. Akauliza, huoni ya kwamba utakuwa unampa mwanya shetani wa kukushambulia na kukuletea mafua, maana ameshaona umeweka budget. Kwa lugha nyingine, yeye asingetaka kuweka makisio ya hospitali. Unajua haya maswala sio ya kigrupu, ni maswala binafsi. Hakuna mtu anayesafiri na spare time akitegemea pancha. Na nisikia ninachosema. Kuna watu ambao wanafikiri kwa mfano kwenda hospitali ni kukosa imani. Ukisoma Biblia, hospitali ilikuweko. Wale wasomaji wa Biblia wanafahamu mahali ambapo Yesu alienda kwenye birika na maji yalikuwa yanachemka, malaika anakuja anayatibua yale maji, anayewahi kutumbukia anapona. Biblia inasema lile bwawa lilikuwa na matao matano, yote yamejaa wagonjwa. Lugha ya Kiswahili cha kisasa maana yake kulikuwa na wodi 5, zote zimejaa wagonjwa, zote zinasubiri daktari. Na Yesu alipoingia hakuwaponya wote. Mpaka leo ukienda hospitali Yesu hawaponyi wote. Ndio maana hakuna hospitali itakayoitwa hospitali kama hakuna mochwari. Kuna wengine wanakufa si kwa sababu ugonjwa umemzidi Mungu, lakini kwa sababu saa yao ya kwenda nyumbani imefika. Haleluya! Utaalamu wa kidaktari ni Mungu aliwapa. Mungu anaweza kaamua kukugusa kwa namna ya ajabu sana. Nimeona niliweke hili vizuri ili unapoangalia juu ya matumizi yako usije ukafika mahali. Kuna watu sitaki kutaja ambao upako uliwashukia walikuwa wanaona Yesu anakuja saa hiyo hiyo, hawakurudi nyumbani, wakabaki mlimani. Giza ikaingia, wako mlimani. Kukacha asubuhi, wako mlimani. Wamama wengine wameacha nyumba zao, wababa wengine wameacha nyumba zao, wameacha kazi zao, hawaonekani. Wakiulizwa nini, Yesu anarudi sasa hivi. Kuna vitu ambavyo unahitaji kuvitizama binafsi. Kujenga nyumba haimaanishi ya kwamba hutakufa. Kwa unapoweka makisio yako lazima ufahamu. Ndio maana tunakuambia angalia malengo ambayo Mungu amekuwekea katika maisha yako. Ukiyatizama kutoka kona hiyo, ni rahisi sana kuangalia yale makisio na yale ambayo Mungu anayeweka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitaki kurudi sana hapo, maana kila mtu ana mahitaji yake. Kama imani yako inakusaidia huugui, kwa kweli huhitaji dawa, lakini usije ukafa kwa sababu umesema nina imani siugui, wakati dawa ipo. Haleluya, haleluya.